Mifugo. Kwa maana ya maonyesho yetu haya, kwa hiyo tuna maeneo mawili haya kama unavyoona kulia kwetu kuna kilimo cha aina mbalimbali, lakini na kushoto yetu pale mbele kidogo kuna aina fulani ya mifugo. Kwa hiyo nina wataalamu hapa wa kilimo, naomba tuwape mic ili kwa kuna swala la lolote la kitaalamu wataweza kutueleza. Asante mheshimiwa.
Karibu mheshimiwa. Sisi kama chuo cha mafunzo tumeshiriki kwa maonyesho ya Nane Nane. Tumeshiriki kwa maana tumeshiriki na tunasimamia kwenye dira na dhamira ya chuo cha mafunzo kama ilivyoanzishwa. Kwa upande wa kule ukiona juu tunashiriki kwenye kilimo kule, tumeanza na nasari yetu moja kwa moja ya miti yote ambayo itapatikana pale, miti ya kupandishia na miti ya kupanda kwa koko moja kwa moja. Lakini upande wa huku chini maanake tumeanza na zile heavy feeder zote ambazo tunazalisha ili kulisha na wafungwa na pia kujitegemea kibiashara kama inavyosema kauli mbiu, maana kilimo ni biashara. Upande wa huku mheshimiwa, ukiona ni alizeti hii ambayo tunategemea kwamba tutapanda zaidi ya ekari 10 au 15 kwa ajili ya kukamua mafuta moja kwa moja. La pili hapo mheshimiwa, ukisogea kwa hapa unaona mahindi haya, mahindi ni hybrid, hii ni tumbili, lakini tumemuonyesha mkulima taaluma hapa mheshimiwa, ndo tulipo sasa hivi. Maanake moja kwa moja idara ya chuo cha mafunzo tumeegemea hapa sasa hivi kwenye zao la miwa, na ilitoka kauli ya Mheshimiwa Rais na tumeitekeleza kwamba tuwekeze ekari 200, na hapa tumeongeza kweli, na hapa Mungu anatujalia tunafanikiwa kwa sababu lile eneo letu ni zuri kwa kuzalisha, kwa sababu kama unavyojua sisi kambi yetu iko Miwani hapo, na lile jina limetokana na Miwani kwa sababu ni mzalishaji wa moja kwa moja.
Usitupe mgongo.
Huku mheshimiwa,
Usitupe mgongo.
Kwa sasa hivi mna ekari ngapi
tuna sasa hivi mheshimiwa tuna ekari 165.
za miwa?
Ukilinganisha kambi yetu ya Likoni Moshi na Langoni Masini. Huku upande huku mheshimiwa tuna mboga za majani. Zote hizi ni aina ya mboga ya majani ambazo zaidi ya siku 30 maanake utakuwa ushapata kipato chako cha moja kwa moja. Naomba kuwasilisha.
Mambo mazuri mazuri kweli kweli, lakini kwa mfano kama suala la mboga mboga, mara nyingi tunapiga kelele kwamba ukiangalia kwenye soko letu la utalii kuna fursa kubwa mno, lakini bado mpaka leo asilimia kubwa ya bidhaa zinazopelekwa kwenye mahoteli bado zinatoka nje ya Zanzibar. Ndio ukweli. Ziko zilizopungua, labda matikiti, nyanya pengine kidogo, lakini kwa sehemu kubwa nyingine zinatoka nje ya Zanzibar. Na sasa sijui kwa upande huo chuo cha mafunzo mnafanyaje kukidhi hili soko au kutumia hii fursa ambayo iko ya soko? Maana mna mambo, mna teknolojia nyingi kwa tulivyoona hapa.
Asante. Asante sana mheshimiwa kwa swali hilo la kutumia ile fursa iliyokuwa ya mahoteli. Tumeliona hilo swali na tumejipanga. Sasa hivi tuna kambi tatu, kambi za mikakati za mboga mboga. Kwa Unguja tuna Hanyegwa na Ubago, lakini Pemba tuna ekari 1000 Kangagani. Kangagani tuna eneo kubwa, lakini sasa hivi tulichokifanya moja kwa moja, maanake lazima tuongee na masupplier, kwa sababu wanachoharibu mnyororo wa ile kupeleka bidhaa hoteli ni wale masupplier, sababu masupplier sasa hivi wanaongea na wakulima wa Arusha ndio wanaleta biashara hapa. Kwa hiyo mwanzo tutaanza kuongea na masupplier kama chuo cha mafunzo, alafu sisi tukishakupata kwamba wakituambia bwana, sisi tutazalisheni tikiti kwa hoteli za kaskazini au kusini, tuna uwezo mheshimiwa, mkitupa fursa tunaweza tukafanya hicho kitu.
Fursa tunasema Mheshimiwa Waziri, fursa ndio hivyo zipo. Sisi tunachokiona ni hicho kwamba tulidhani labda watu wetu hawana uwezo, ndio unakaa unajiuliza kwamba is it quality? Maana mtu kutoa mboga mboga Arusha kwa vyovyote vile, na Arusha haitoki Arusha, inatoka sehemu mbalimbali. Kuna vitu vinatoka, ile gharama ya kuitoa shambani mpaka na mtu kuchukua hapa Zanzibar, lazima unajiuliza kuna tatizo gani kwamba kitu hichi hichi kinazalishwa Zanzibar lakini hakiingii katika hii value chain au supply chain ya nini ya katika soko la utalii. Ni swala la quality, ni swala kwamba hakuna supply inayoendelea endelevu ama sasa hilo mkitusaidia nyinyi, pengine na sisi huku serikalini tutapata kujipanga pa kuweka, pa kunyosha barabara, pa kuweka mkakati, itatusaidia.
Basi sawa mheshimiwa.
Sasa okay.
Sasa hivi tunaanzisha chuo kufundisha vijana kazi hizi. Mategemeo yetu ni kwamba tutakapowafundisha wakiwa mitaani, tutapunguza namba ya kuja magerezani,
Toke basi nikuachie fresh.
Kuja chuoni rasmi.
kuja chuoni rasmi. Kwa hivyo tumetanua wigo, tunawafundisha vijana vitu vyetu kama vile sabuni zile za maji na vitu vyote vya ufumaji.
Na hizi nguo za kushona. Kwa hivyo hilo ndilo lengo letu la kuanzisha chuo hichi cha ujasiriamali cha chuo cha mafunzo.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na soko vipi?
Ndio soko lipo, na hasa sisi lengo letu ni wale vijana kuwafundisha hivi vitu. Hilo ndo lengo kuu. Kwa hivyo tunawafundisha vijana ili wao wajiajiri na waweze kutafuta masoko.
Hongereni sana jamani. Asante.
Na kuna zawadi zake zile.
Asante.
Na hizi ni baadhi ya taarifa zetu za chuo.
Asante sana.
Asante sana.
Kazi njema.
Asante.